Kupitia kwa katibu wake Raymond Omollo itaweka usalama kwa watalii wanaotembea kwenye mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Aidha, ameahidi kudumisha amani eneo hilo na kuwaomba wenyeji kuishi kwa amani.
Ole Tunai ambaye alikuwa hapo awali ndiye alikuwa ameanzisha hii process kufanya Rangers wawe National Reserve. Sasa wakati pahali alifika ilikuwa hakuweza kumaliza. Ndiposa mimi wakati niliingia na nikiwa ni mtu ya uniform, nimesema hawa game rangers mimi nataka waingie kwa police service kwa mambo mawili. Moja ni kwamba mimi najua kuna kuanga na allowance ambayo wanalipwa. Nafikiri every month wanapenda around 8, 9, 10,000. Sasa mimi nauliza tu kwa heshima kuu, kwa sababu najua director ako hapa, director ya National Reserve nafikiri yako hapa na mimi na anajua, mimi najua tulikuwa pamoja wakati nilikuwa CAS. Ile pesa ambayo utalipa wale watu wa Northeastern kama ni 10,000 na wale wengine wa North Rift, mimi naomba kwa sababu sasa hawa ni officers wako, wewe walipe hiyo allowance, mimi niongezee kitu kidogo, nafikiri familia yao na wao wenyewe pia watakubaliana.
To further the intergovernmental relations as guided by the Constitution of Kenya, the national government heeds the clarion call by the governor of the county of Narok to enhance its security coverage of the Mara Reserve by converting county rangers to national police reservists.
Mimi kama state PS Tourism pamoja na Ministry of Tourism tunajua umuhimu ya Masai Mara. Actually tunajua ya kwamba it is the seventh wonder of the world, it is home to the big five, na pia it is home to the culture, what we refer to as cultural tourism, pamoja na Ushanga Initiative, nikitaja tu machache.
Wacha nimpongeze Mheshimiwa Governor wa Narok kwa sababu nimetembea katika Rift Valley na mipango hii ya NPR, this should be a model ambaye tutaambia other counties to come and borrow a leaf from county government of Narok.
Na mtazamaji, baada